Area in Cherangany constituency have protested alleged wild scaling grabbing of public utility land in the area. The residents have accused the government officials in the area of irregularly allocating themselves land meant for public use. This comes after a section of Bonde Secondary School land, Bonde Health Center and land set to resettle internally displaced persons IDPs in the area was illegally acquired by senior government officials in the area. Speaking during a public baraza in the area, residents and leaders led by area member of parliament Patrick Simiyu protested the alleged grabbing of the public land in the area. The Cherangany legislator called on EACC and DCI to investigate the matter and arrest those implicated in the grabbing scandal in the area.
Utafungulia mimi mlango. Wewe utafika huko lini? Si unadanganya watu hapa. Kwa hivyo hiyo ukora na ujanja iliyokuweko, nimesema kuanzia leo tunazika kwa shimo ya sahau. Na nyinyi pia mlinde mali yenu ya mwananchi ili mtoto wako aweze kufaidika. Mimi sifanyi hiyo kwa sababu mimi nataka kufaidika pale. Ninataka mtoto wenu aweze kufanya nini? Mtoto aweze kusoma, usalama uweze kupatikana na mambo mengine. Na mtu asiambie wewe ati unajua mimi niko karibu na serikali, utashinda mjumbe. Nimejua siku ya leo ya kwamba kulikuwa na mambo ya local component, na hiyo local component ilikuwa iwe ya mwananchi wa hapa, haikukuwa ifaidi mtu yeyote wa serikali. Ninaenda kuhusisha kitengo ambacho kinahusika kufanya uchunguzi ili tuweze kurudishia wananchi wa hapa. Asante.
More than 7,000 teachers recently promoted to junior secondary schools are expected to report to their respective